Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ba'd.
Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam.
Baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, nielezee bil ijazi kwa ufupi kabisa. Kuna matukio ambayo yanatukia katika jamii.
Ashhadu innahu ala al-amanati wa nasaha al-umma wa kashafa al-ghumma wa jahada haqqa jihadihi hatta ataahu.
Watu huchukua urafiki ukafanya ndo baba mwenye nyumba. Mimi naweza nikawa na rafiki yangu, lakini rafiki yangu huyu ana mipaka maalum.
Qala Allahu ta'ala ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim.
Akifika ndani kwangu inatakiwa afike sehemu ambayo yeye nimemkaribisha kufika,
Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilu salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw
kwa kueleza matamshi au kwa kukaa au kwa kufanya kitu chochote. Uislamu wetu haukutuachia huru tu.
Wala
Ndio maana hata ukiangalia kwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kuna ashabu Rasulillah walikuwa wanapenda kuingia katika nyumba ya Bwana Mtume Muhammadin, wanaitwa matufaili, walikuwa wanaenda kuomba chakula, kusubiria muda wa chakula.
wala من القول والذين منكم بأموالهم وأنفسهم وبشر الصابرين alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un.
Ikawa muda tu wamefika pale, Allah subhanahu wa ta'ala akakataza, akasema, ya ayyuhalladhina amanu la tadkhulu buyutan nabi hatta yu'dhana lakum ila ta'amin ghayra nadhirina inahu, enye watu mlioamini, msipende kwenda katika nyumba ya Bwana Mtume Muhammad mpaka ifikie Allah mtume mwenyewe akuiteni kwa ajili ya chakula ambacho mmeandaliwa kwa ajili yenu.
Sadaqa al-azim. Sura amanu wa sallallahu alaihi. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kina mama wa Kiislamu,
Hii ilikuwa ni ada ya masahaba, walikuwa wanaenda kwa Bwana Mtume, wanaingia, wanafanya hivi, wanafanya hivi.
mambo mazito
Sasa leo marafiki, ndiyo tunao marafiki, lakini hawa marafiki wasizoee kupitiliza kiasi.
Allah subhanahu wa ta'ala amekutujalia muda huu tuko hapa pamoja na misikiti yetu ambapo ni kwenye nyumba miongoni mwa nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala,
Unaweza ukamkuta rafiki yako wa kiume anakuja nyumbani, anakutana na shemeji yake, shemeji yake anamkumbatia, anampa mkono, anamkumbatia, anafanya sijui nini.
na yale ambayo tunakusudia kuyasema au kukumbushana
Mambo haya katika Uislamu hayapo, yamekatazwa kabisa.
yanahusu mambo ya dini yetu, na kuyasema hayo kunapelekea vikao zetu, zikawa ni vikao ambavyo ndani yake zipo radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu tunasema mambo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam amefundisha na pia Allah subhanahu wa ta'ala pia amefundisha.
Au anaweza akatoka rafiki yako pasina taarifa ya kujua wewe mwenye nyumba, akafika kwa mkeo, akafika pale akamuhimiza, sijui apikie chakula, ampikie chakula, afanye nini. Hatukatazi wema, wema upo kama upo, lakini isiwe ni ada, isiwe ni desturi ya kuwa mtu kufika kwa rafiki yake pasina kujua rafiki yake, pasina kufahamu rafiki yake.
Katika pamoja kutukumbusha hapa,
Itakuwa tumevuka kanuni ambayo Mtume Muhammad sallallahu alikuwa anachukia, lakini Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumjua Bwana Mtume hawezi kuzungumza, akashusha hii aya akawambia, ya ayyuhalladhina amanu, enye watu mlioamini, la tadkhulu buyutan nabii, msipende kwenda nyumba ya mtume hata yu'dhana lakum, mpaka mpewe idhini ya kuenda.
basi yake nayakumbusha na pamoja na nafsi zenu kwa usafi insha Allah tusikilize subra na umuhimu wa kusubiri. Subra na umuhimu wake katika
Sasa hao walikuwa masahaba wa Mtume Muhammad ambao walikuwa wenye imani, wenye matukufu ya aina tofauti tofauti ambayo Allah subhanahu amesema radhiyallahu anhum wa radu anhu.
kwenye mitihani ambayo Allah subhanahu wa ta'ala
Masahaba wao wana radhi za Mungu na Mungu amewaridhia.
Ukisoma sura Waislamu Tabara,
Walikatazwa na Allah wasiingie kwenye nyumba ya Bwana Mtume Muhammad.
inamaanisha kusubiri mitihani ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anatushia,
Itakuwaje rafiki kwa rafiki tu kuwa atoke tu huko pasina taarifa ya kujua mume, aende akakae kwenye kochi, amkute shemeji yake, utamkuta sijui amemwekea mguu kwenye paja, mara sijui wote ni urafiki.
ila ya kukasirika au kusikitika
Wengine sijui wanaita shemeji. Shemeji Mtume amekataza.
na mengineyo yasiyokuwa.
Kuna mtu anaitwa Hamu. Huyu Hamu huyu ni shemeji ambaye yeye anaua ndoa nyingi katika mujitamaa wetu, kaka na mdogo wake.
Na kama kusubiri au subira
Huyu ni shemeji, huyu shemeji kaka na mdogo wake, ukimwachia fursa ya kukaa na shemeji yake, baadaye utakuja kuyazoa mambo ambayo haujategemea.
ni mafundisho yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Mtume sallallahu alayhi wasallam.
Ndio maana Bwana Mtume Muhammadin akahimiza shemeji akae mbali na mke wa kaka yake kwa kuondosha zile fitina ambazo zitakazotokea baadaye.
Aya imeanza al-Azim, sura inaitwa Suratul Asr. Allah anaapia wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr.
Rafiki hajaingia katika mkondo wa shemeji, lakini tunaeleza ya kwamba rafiki awe na vituo maalum, awe na sehemu maalum ya kufika katika nyumba ya rafiki yake, afike isipokuwa kwa maelezo ya rafiki yake, au amweleze bwana, mimi nakuja nyumbani, ndo aje.
Ni sura maarufu sana. Allah ameapia wakati, ameapa kwa kuapia wakati, wal asr, anaapa Mungu kwa zama au wakati wa asr, wakati wa jioni.
Kuna mwingine siku hizi kuna masala ya mipira. Masala ya mipira utamkuta mtu mpira unaanza saa 9 anakuja mpaka saa 8. Saa 8 anakuja kusubiria mpira wa saa 10.
Baada ya kiapo Mungu anaenda moja kwa moja anawataja binadamu, anasema innal insana lafi khusr, kwa hakika wanadamu wote wako katika hasara.
Mle ndani kuna mambo ambayo mtu na mkewe wanataka kufanya, wanataka wajitanue wao kama wao. Wewe unakuja unawapa dhiki ambayo haifahamiki. Kwa nini usisubiri muda wa mpira tu uende ukaangalie mpira?
Na sura hii inaishia hivi kwamba Wakatenda mema, watawasau bilhaq, wakahusiana haki, na pia wakahusiana kusubiri.
Hapa sasa ndo tunakosa ule wivu ambao mwanaume anaambiwa awe na wivu na mkewe. Mke lazima uwe na wivu nawe. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema mwanaume yote asiyekuwa na wivu anaitwa duyuth.
Hawa ndio ambao kwenye Suratul Asr watakuwa hawako kwenye hasara.
Duyuth ni jitu ambalo sio kuwa na wivu. Unamkuta mkewe anachezewa tu, anafanya nini, afu yeye anaona kitu cha kawaida tu, anamchekea tu, anafanya hii, inaleta madhara.
Sifa zao au na mambo manne: wamemwamini Mungu, afu wakatenda mema, wakahusiana haki na wakahusiana kusubiri.
Hata mke mwenyewe anaweza kusema huyu mume vipi, anashikwa tu sehemu ambazo zisizofahamika na yeye amenyamaza, na huyu ndio rafiki yake.
Ni usia ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametutaka tuwe tunahusiana, watawasau bisabri, wakawa wanahusiana kusubiri.
Vitu hivi vinakosekana kwa ajili ya kuto kujua dini. Ukijua dini, vitu hivi unavikinga mapema kabla havijaleta madhara, na ukiviachia baadaye vinaleta madhara makubwa, na baadaye utakuja kulalamika wewe wakati maji yashamwagika.
Tunasubiri nini? Mitihani ya aina mbalimbali kutoka kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na mitihani inayokusudiwa hapa sio ile ambayo wewe hautakuwa kusababisha.
Wanaume tunatakiwa tuwe na wivu na wake zetu, na wake wanatakiwa wawe na wivu na sisi wanaume zao.
Kuna mitihani mwanzo wa sura wal asr innal insana lafi khusr, sura imekwisha, maanake hata wewe na mimi pamoja kuharibu imekaribu zako, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakuwa illa alladhina amanu, baada ya kusema.
Sasa marafiki wana mipaka maalum ya kufanya na kuenda kwa ndugu au kwa rafiki yake, ili wafuate misingi ile aliyotufundisha Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.